Tukisema MZEE MAGEMBE kaokoka, kweli mzee kaokoka. Yaani kuondoka TAG, kuwaachia kila kitu, kuziacha mali zote alizozipata akiwa TAG, kweli mzee kaokoka. Yaani hiyo ni moja ya ishara inayoonyesha kweli MZEE MAGEMBE kaokoka, kuacha kila kitu, kuachia vitu vyote alivyovipata akiwa TAG. Kweli mzee kaokoka. Huenda wengine mnaweza mkasema kwamba ni sisi washirika waumini ndio ambao tuliovichuma hivyo vitu tulimpelekea, lakini taabu aliyotaabika MZEE MAGEMBE kutumika ndani ya TAG, aliyotaabika, hakukuwa na sababu ya kuvichukua vitu vyake vyote hivyo, hakukuwa na sababu ya kumnyang'anya vitu vyake, bora mngemwachia. Hiyo ni moja ya ishara inayoonyesha kwamba TAG hamjaokoka nyie, hamjaokoka nyie. Mtasema katiba ya kanisa ndivyo inavyosema, ukiwa chini ya nembo ya kanisa TAG, ukiwa chini yake, siku utakao kuja kuondoka vitu vyote vitakuwa ni mali ya TAG. Hizo katiba nyingine hizo ni za kishetani, hizo katiba ni za kishetani, ni ushetani mkubwa sana. Mtu ameokoa wangapi akiwa ndani ya TAG? Amewatoa wangapi kwenye mateso na maumivu makali? Kisa kutofautiana tu mitazamo, anatoka nenda nje, mnamnyang'anya vyote. Hata roho ya Mungu ndani yenu haiwashuhudii kwamba huyu mtu hata kama tumetofautiana naye mitazamo, lakini alichokifanya akiwa ndani ya TAG, aliyowasaidia, aliyowaokoa kwa kutumia nguvu, akili, mbinu na neema ya Mungu iliyokuwa juu yake ili kuwasaidia watu, alivyojitoa kwa moyo, hata chembe ya huruma wa TAG hamna. Mnanyang'anya kila kitu kwamba ndivyo katiba inavyosema. Mtu ametumika zaidi ya miaka 50 yuko ndani ya TAG, ameokoa wangapi? Amewasaidia wangapi? Wangapi wameleta shuhuda kwamba tumemwona Mungu kupitia Magembe alipokuwa akihubiri, tumeokoka, tumekuwa hivi tulivyo kwa sababu ya elimu na mafundisho ya mtumishi wa Mungu huyu. Leo hii mmetofautiana mitazamo, mnamnyang'anya kila kitu, anaondoka mweupe. Kweli mimi nampa saluti MZEE MAGEMBE kwamba mzee, umeokoka na umedhamiria umalize na Mungu. Ulianza na Mungu na umedhamiria umalize na Mungu, isiwepo lawama yoyote. Kweli nakupa saluti MZEE MAGEMBE, kweli umeokoka na Mungu akufunike, akutunze huko uliko. Huo moyo ni wachache sana, wachache sana. Ndio maana wengi wanaamua kung'ang'ania kukaa ndani ya dini, kwa sababu akiangalia hivyo vitu alivyovichuma, alivyotaabika, alipoanza kanisa ameanza kwa shida, akiwa na watu wachache, akaanza kuhubiri kwa shida, watu wakaanza kuja waliokuwa wanamuona Mungu kupitia yeye, wakaanza kutoa sadaka za shukrani, wakaanza kumshukuru Mungu kupitia mafundisho na mahubiri ya huyu mtu, mpaka kanisa likawa kubwa, wakanunua uwanja, wakajenga. Anakuja mnatofautiana mtazamo, eti mnamnyang'anya kila kitu, ni mali ya kanisa. Kwa kweli Mungu awasaidie sana wa TAG, awasaidie sana. Hiyo ni roho ya shetani, na hiyo katiba na kimkataba hicho ni cha kishetani, hicho hakijatoka kwa Mungu. Mwe mnaangalia na taabu ya mtu, hata kama mmetofautiana mitazamo, lakini angalieni taabu ya mtu. Taabu ya mtu hiyo huwa haiendi bure, mtachuma laana na linakufa, litabaki sio kanisa tena, litabaki tu ni mataasisi tu kama mataasisi mengine tu, litabaki sio kanisa hilo. Kwa Mungu asaidie sana, ila mimi ninampa respect zote na heshima na saluti MZEE MAGEMBE kwa kile kitendo cha kuondoka TAG na kuacha kila kitu, kuachia kila kitu, mali zote kuachia. Huo ni ushujaa wa hali ya juu. Hapo ndipo nimeamini kweli MZEE MAGEMBE ameokoka na amedhamiria kumaliza na Mungu.